Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na usubscribe na kushare katika channel yetu ya RKK TV, ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021. Tunawapa siri moja: tambiko, maombi. Uzingatie siri hii kwa umakini sana kama wewe unahitaji kutumia mizimu yako iweze kukupa mafanikio. Unapotaka kutumia nguvu ya asili ya kwenu iweze kukupatia mafanikio, cha kwanza kabisa, ibada ya mila na desturi inafanyika saa 12 jioni na saa 12 asubuhi na muda wa kulala. Ndio ibada ya mila na desturi inakofanyika. Manake katika vitu watu kujifunza, kuna vitu ambavyo vimekuwa maswali kuona kwamba mbona katika dini zao wamegundua muda, siku. Kwenye mila na desturi hakuna ulazima wa kusanyiko zaidi ya kutambika. Kutambika tu ndio kuna kusanyiko kwenye mila na desturi. Lakini nje ya kutambika, ibada zingine zote za siku, kila siku ambako unafanya, unaifanya wewe mwenyewe. Unaifanya wewe mwenyewe kwa saa 12 asubuhi na saa 12 jioni. Asa cha kwanza ni kuandaa sehemu ambayo utakuwa unafanyia ibada. Hiyo ndio kitu cha kwanza. Na sehemu unaiandaa vipi? Sehemu unaiandaa kupitia historia yenu ya ukoo wenu, kabila lenu, familia yenu, kwamba wapi walikuwa wanatambika, yani walikuwa wanakwenda kutambika kwenye ishara ya nini? Labda ni ya mti. Mti mkubwa ni wowote au kuna aina ya miti. Kwa mfano, kuna miti yenye sifa katika ukanda wa pwani na baadhi ya mikoa ya jirani na ukanda wa pwani, kama vile mgude. Hata wimbo tuliimbia mgude mgude gwe au yumba mgude, mgude mgude gwe au yumba mgude. Hiyo mgude hauyumba, mgude haupei, hauyumbi, umenyooka. Lakini tuliimba nyingine kwamba mgude mgude opela mgude opela mgude opela mgude, yaani mgude unaruhusu upepo upite. Lakini tuliimba mgude mkali una maua, mgude mkali una maua, mgude mkali una maua, kwamba mgude una maua yake na una matunda yake.
Mgode mkali una.
Lakini kiumbe mwenye uwezo wa kufika juu ya mgude ni ndege tu, ndo rahisi wao kutua kwenye mgude, sio kiumbe ambaye anatokea chini kupanda juu ya mgude. La, labda ni kwamba baadhi ya wanyama ambao wanaweza kuruka kutoka kwenye mti mmoja kwenda kwenye mti mwingine, na wanyama hao ni wachache, na huo mgude uwe jirani na miti mingine. Hiki ndio kitu ambacho kiliwezekana. Kwa hiyo kuanzia mgude watu walikwenda kutambika katika mgude. Lakini kama hajatosha, mibuyu. Kwenye mibuyu mingi watu walikwenda kutambika katika mibuyu. Lakini kama hajatosha, misufi. Kwenye misufi mingi watu walikwenda kutambika katika misufi. Kama hajatosha, mikwaju. Huu mkwaju ambao ukwaju mnakula miti yake, hungilo. Ile mikwaju ilifahamika kama hungilo au sehemu ya kupungia. Watu walikwenda kutambika katika mikwaju. Lakini kwenye sehemu zilizotulia kama mapango, kwenye jiwe kubwa, watu walikwenda kutambika kwenye mawe makubwa. Na kwenye majalala, watu walikwenda kutambika kwenye majalala na kwenye mazihara. Maziara ambayo ya wahenga wa kale, lakini maziara ambayo sio ya public, ni maziara ya kifamilia au ya ukoo fulani, kwamba wanazikwa hapa ni watu wa familia au watu wa ukoo. Watu walikwenda kutambika katika yale makaburi ya ukoo au ya familia. Na jalalani, njia panda, walikwenda kutambika katika hayo maeneo. Lakini wapo ambao wanatambika katika mti mkuu. Mti mkuu ni mti gani? Mbaazi.
Watu walikwenda kutambika katika mbaazi. Lakini watu walikwenda kutambika katika mti unaitwa mbono. Mbono ni mti gani? Ni moja katika miti yenye sifa ya kukatwa vipande vyake kuchomekwa kama mashahidi katika kaburi, na ikichomekwa huwa inaota. Yaani unakata kipande unauchomeka kwenye kaburi, lakini wenyewe baada ya kuchomeka kwenye kaburi baadaye utachipua. Kwenye mibono, kwenye mibazi watu walikwenda kutambika. Lakini watu walitambika katika miina, muina ule ambao wamama wanachukua majani yake wanatengeneza kama urembo. Watu wametambika katika hiyo muina. Lakini wapo waliotambika katika migomba na wapo waliotambika katika mtulatula au ndungulele wengine wanaita. Kwa hiyo kuna sifa mbalimbali ya watu kwenda kutambika katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo kwenye mazorelanga au vichuguu. Kote watu walikwenda kutambika. Lakini ugunduzi wa kutambika ni kutokana na ukoo au familia au kabila au watu wa sehemu fulani, na kutafuta sehemu sahihi ya kusema hapa tunapaswa kufanya ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu. Na hiyo ilikuwa ni kwenye kusanyiko. Lakini kuna ambao walikusanyika na mbuzi, kuna ambao walikusanyika na kondoo, ng'ombe, na kuna ambao walikusanya vitu vyote hivyo. Lakini kwa nafaka pia zilikuwepo, kama vile nafaka ambayo imetawala sana ni mtama. Na mtama ni nafaka ambayo imetawala sana kwenye matambiko mengi mengi mno. Lakini kama ikutoshi, watu wametambika katika nyuma ya nyumba, nyuma ya nyumba. Lakini kama haijatosha, katika kila nyumba kubwa iliyoaminika kama nyumba ya familia au nyumba ya ukoo, kulikuwa na eneo maalum lililotengwa kama eneo la matambiko, nako kuliwekwa ishara ya kujengwa vibanda kama nyumba vidogo viwili, ishara ya kibanda kimoja kama cha wazee mababu, na ishara ya kibanda kimoja kama cha mabibi. Ukienda kwa ndugu zetu Wasukuma, walitumia kuzika mtu mkubwa katika zizi la ng'ombe, na walifanya matambiko hapo. Kwa hiyo unaweza kutafuta historia ya kwenu ili ikujulishe namna gani ya matambiko ya kwenu yanavyofanyika na sehemu gani yalifanyika, walienda na nini, iwe maziwa, iwe pombe ya mtama, pombe ya vitu, nafaka za aina mbalimbali, au nafaka fulani ambazo pia walizibeba, yani kote. Lakini nguo kuu iliyotumika katika kila eneo la tambiko ni kaniki. Kaniki. Waruguru kuna wimbo wetu tunaimba, ngoya chingo ya Kongo, ngoya chingo ya Kongo, ngoya chingo ya Kongo. Kigoma kinaendelea cha tambiko. Kuna matambiko yenye majina yaliyofahamika kama madogoli, mbizi, ng'anga. Kuna mbizi, ng'anga, madogoli, lakini yako majina mengi mengi sababu yako kwenye makabila tofauti tofauti. Sasa kitu kikubwa nataka tufahamu hapa, tufute, tuondoe ukungu uliodanganyika kama tambiko ni ushirikina. Wanayesema tambiko ushirikina hawana maana halisia ya neno ushirikina, hawalijui. Ushirikina ni wewe kama wewe, mdomo wako kama mdomo wako, unavyotumia maneno yasiyofaa kwenda kwa wenzio. Huo ndio ushirikina. Ila wamewageuzia maana mpaka kufika hatua ya kuamini kwamba zile mila zenu au mila zetu ndio ushirikina. Ni upotoshaji. Nakupa siri moja. Mwenyezi Mungu ametuumba katika mwili ambao amewekea kichwa hiki. Hiki kichwa Mwenyezi Mungu ametuunganisha na sayari ya maji, udongo, hewa na moto. Hiki kichwa, macho yanawakilisha nguvu ya moto, masikio yanawakilisha nguvu ya udongo, pua inawakilisha nguvu ya hewa na mdomo unawakilisha nguvu ya maji. Katika vitabu vyenu mmesoma mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Katika mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, ina maana kwamba magharibi ni moto, mashariki ni upepo, na kaskazini ni udongo, na kusini ni maji. Bimaana kwamba kusini ni mdomo, kaskazini ni masikio, mashariki ni pua, magharibi ni moto. Darasa hili kwenye hapo YouTube yetu ipo, search asili yetu, utalipata darasa kwa upana sana. Lakini sasa hapa tunachowaambia, ufahamu sifa ya tambiko na ufahamu kufanya ibada zako za kimila na desturi. Sasa ibada ya mila na desturi, baada ya kugundua vifaa ambavyo vilikuwa vinatumika kwenu na baada ya kuwa na kaniki yako, basi ibada ya mila na desturi inafanyika saa 12 asubuhi, na hasa inalenga kumshukuru Mwenyezi Mungu baada ya wewe kuamka salama na afya njema, na ukiomba tena njia za kwenda kutafuta, akili za kwenda kutafuta na kwenda kufanikiwa katika mafanikio yako katika siku hiyo husika, kwa kuwa kumekucha. Na ilifanyika saa 12 jioni baada ya kuwa umemaliza masaa 12 salama, haukupata ajali, misukosuko, na uko na afya njema, hukupokea taarifa mbaya. Kwa hiyo unakaa katika kumshukuru Mungu kwa afya yako, au umepitia taarifa mbaya, umepitia changamoto zozote zile, lakini unakwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu katika kuingia kwa kuzama kwa jua na kutaka kuomba nyakati za usiku ambako kuna viumbe watazunguka katika miji na mitaa mbalimbali ambao wana sifa tofauti tofauti. Kwa hiyo unaenda kuomba mji wako uwe salama, familia yako iwe salama, wewe mwenyewe uwe salama, na kuwaombea watu wako walio mbali na wewe waendelee kuwa salama na kukuche salama. Saa 12 jioni wazee walifanya maombi. Lakini kwa kuwa wamefanya maombi saa 12 jioni, kwa hiyo utakwenda kufanya maombi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu wakati unaingia kitandani kulala. Wakati wa kuingia kitandani kulala. Na kwa nini walikuwa hawajataka kufanya kwamba lazima watu wakusanye au wakusanyike? Maanake umeamka saa 12 asubuhi na habari zako, jioni umerudi nyumbani na habari zako, na kingine wakati unalala uko wewe na mke wako au na mume wako. Lakini kama haijatosha, utapeli ulizuiliwa katika mila na desturi. Ndio maana wahenga wetu walifanya ibada hizo wao kama wao, lakini kwa pamoja walikusanyika iwe mara moja kwa mwaka au kwa sababu maalum. Nieleweke. Walikusanyika kufanya ibada ya pamoja kwa mara moja kwa mwaka au kwa sababu maalum. Kwa mwaka ilikuwa ni kanuni kwamba kwa kila mwaka mwezi fulani tutakusanyika sehemu fulani kutambika kwa pamoja, kufanya ibada ya pamoja, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mwaka na kuutaka mwaka mwingine uje, ili tuwe salama katika kijiji chetu au katika mkoa wetu au katika wilaya yetu au katika eneo letu au katika ukoo wetu au katika kabila letu, familia yetu. Lakini walitambika kwa ajili ya sababu maalum, kwamba walimtambika kijana ambaye walimbariki aende shule akafanikiwe. Walimtambika kijana aliyetakiwa kwenda labda kwenye kazi fulani za kujitolea kwa wakati huo, kazi kuu za kiserikali.
Walitambika kwa kuwaombea wanajeshi waliokuwa vitani, walitambika kwa kuiombea serikali, walitambika kwa kuomba mvua ishuke kama mvua ilikuwa ngumu katika hiyo miaka. Walitambika kwa kuomba mvua zipungue kama mvua zilikuwa nyingi na kuleta hatari katika hicho kipindi. Walitambika kwa kutaka wapungukiwe na magonjwa au waondolewe gonjwa fulani ambalo tishio. Walitambika kwa kuomba uzazi kama uzazi ulikuwa mgumu kwa mtu fulani au katika eneo husika. Walitambika kwa kuomba maelewano ya kijiji, maendeleo ya kijiji na sababu nyingine nyingi nyingi ambazo walitambika, lakini pia waliwatambikia viongozi wao wa kiserikali. Lakini walitambika kwa kuwapeleka wali jandoni kama ni wali wa kiume, kwamba vijana wa kiume ambao wamekusanywa ndani ya mwaka huu na kwenda kuwekewa kambi katika poli fulani, wakienda kupata kuondoa mkono wa sweta na kupata maana za mbalimbali kama watoto wa kiume. Kwa hiyo kujengwa kutoka katika utoto na kwenda kwenye ujana kama wanaume, waliwatambika. Lakini walitambika kwa kuona kwamba kuna fungulio la kucheza unyago wa mabinti kupata maana kama watoto wa kike waliopevuka au wamebalee. Walitambika. Walitambika kama kuna mtu alikuwa ni mtu hatari, tishio, mwenye nguvu, mwenye kuwadhuru. Waliomba maarifa kwake na kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba muondolee mtu huyu nguvu, ikiwezekana muondoe katika dunia, maanake ni hatari kwetu. Walitambika kwa ajili ya wanyama wakali ambao walijitokeza katika kijiji fulani na wakawa tishio. Walitambika kwa wanyama ambao walikuwa tishio katika mazao. Kote walikopata sababu ya kutambika, walikusanyika na wakatambika kwa sababu maalum. Pia waliwatambika vijana wao ambao walikwenda kutafuta maisha na wamerudi mikono mitupu, na kuwaombea katika safari mpya wanayokwenda kuitumia. Walitambika katika mafanikio na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata mavuno, na walitambika pia kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuomba mavuno pale yalipokosekana. Tambiko. Sasa wewe kama ulikuwa unauliza au kufahamu tambiko ni nini, au kama mnavyoambiwa na matapeli wenu matambiko mnaambiwa ushirikina, sasa tumewapeni ufafanuzi kufahamu wahenga, mababu na mabibi. Wahenga wa akili walikuwa na akili kubwa. Wahenga wa akili walikuwa na akili kweli kubwa, ili saidia, ili wajenga watu, ili wainua watu. Njoo tutambike. Tunafungua mwaka wa 2025 kwa tambiko katika tarehe 4 mwezi Januari 2025 hapa hapa King'wasa. Hapa hapa King'wasa tunafanya tambiko kubwa. Watu mbalimbali mliokuwa katika nchi mbalimbali, kama mnahitaji matambiko mfanyiwe, basi cheki katika namba yangu ya 0765 559042, tutakutambika. Watu mbalimbali ambao mna uwezo mdogo katika gharama za matambiko mnaweza kuja wenye kushiriki, na watu mbalimbali ambao mnahitaji kuombewa maombi yenu katika matambiko, basi unaweza kutuma message katika WhatsApp yangu, lakini sambamba na mchango wako usiyepungua at least shilingi 10,000, lakini ukiweka zaidi ni vizuri. Weka matatizo unataka tuyaombee, weka na mchango wako ambao unataka tuombee. Tarehe 4 Januari 2025 tunatambika hapa King'wasa. Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Usubscribe na kushare katika channel yetu ya RKK TV. Ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021.